Asante Mushiri. Mtazamaji, na baadhi ya waandamanaji 185 waliofikishwa katika mahakama ya Milimani walizimia kutokana na makali ya njaa, huku hakimu wa mahakama hiyo akilazimika kuwapatia maziwa wakati wa kesi. Waandamanaji hao pia walipata afueni baada ya kuachiliwa kwa bondi ya shilingi 50,000. Huyu hapa Frida Okachi na taarifa hiyo kwa kina.
Waandamanaji hawa walidai walikuwa wamejazwa katika seli chafu na zenye msongamano katika kituo kimoja cha polisi tangu walipokamatwa siku ya Jumanne.
Sio kuchocha, hii si chocha. 2 days surely. Ukiitisha unapigwa.
Walipofika hapa, hata hivyo, walikuwa wanyonge kiasi cha kuzirai wakiwa mahakamani, na hakimu Wandia Nyamu akawaonea huruma na kuamuru wapewe maziwa yaliyokuwa ya kutumiwa katika ifara ya mahakama. Baadaye hakimu Wandia aliwaachilia kwa dhamana ya shilingi 50,000 huku wale walio chini ya umri wa miaka 18 wakiachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000.
There is no reason to hold the respondents any further. The IO can commence his investigations and arrest the people in the CCTV footage without having the respondents being held. I hereby order their immediate release and this file is closed.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma aliwashtaki waandamanaji hawa kwa kujihusisha na uchomaji, kushambulia na kuharibu mali. Frida Okachi, NTV.